Shukuru Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema, safari ilikuwa nzuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu kama Young Africans. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda mchezo wa ugenini kwa ajili ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Matokeo hayajawa katika upande wetu ambao tulikuwa tunautaka. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao, lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na technical bench kwa kujitoa 100% katika mchezo huo. Kwangu mimi wachezaji wetu walikuwa mashujaa jana. Mazingira yalikuwa ni magumu sana, especially away games, tena kwenye uwanja wa Al Hilal. Nafikiri tuliona some of the videos za mechi iliyopita dhidi ya St George, zile zilikuwa rasharasha. Jana ndo tulipata ile episode yenyewe sahihi.
Hitaji tulikuwa na malengo makubwa ya kufanya vizuri, lakini matokeo ya jana haikuwa nzuri kwetu na tukapoteza mchezo wa jana. Kwanza ilianzia huko nyumbani kwetu tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana.
Shusheni maiki kidogo eh.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya kwanza
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea.
ya Zalan ya tulishinda, ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema hatufunge sielewe.
Kwa maana.
Mayele, labda uliondoka ukasema kwamba mnakwenda na confidence na mnakwenda kupata ushindi.
Nakusikia.
Tatizo lilikuwa wapi mpaka mkashindwa kupata ushindi mkiwa ugenini? Na
Ya tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.